Kuweza kuelimishana, kuna kuhamasishana, kukumbushana, kusomeshana kuhusu lugha tukufu ya Kiswahili. Wale ambao hawanijui, wale ambao hawajanafasika kuona wajihi huu unatoka Mikuva, sehemu za Webuye Mashariki. Naitwa Shaban Sasaka Simiyu almaarufu Malenga Kichwa cha Kuku. Naam.
Mbona kichwa cha kuku na nakuona kichwa cha mwanadamu? Ama unachovalia ndio kichwa cha kuku?
Siku zote.
Hata hivyo, kwanza kabla haujatupa shairi lako, ulianza kutunga mashairi lini?
Naam. Naam.
Kipi kilichokuchochea ukaanza kutunga mashairi?
Nafikiri ni kama mwito, kwa sababu babangu mzazi pia amenilea, amekuwa akininunulia magazeti, vitabu vya kusoma vya Kiswahili, vya hadithi. Ndio kitu ambacho kimechochea katika hii taaluma yangu ya ushairi. Pia walimu wangu wa Kiswahili nawashukuru sana. Mwalimu Okechi wameniguza sana, Bionditi wakati walikuwa katika shule ya Bupili ya Mikuva, mwalimu wangu Dorcas, shule ya msingi ya Manafwa wameniguza sana. Pia kuna baadhi ya watangazaji pia wameniguza, labda naweza wataja.
Kwa sababu ya muda sitokupa nafasi hiyo, lakini kiufupi tu wamekukuza, wamekutunza na kutunga huku mashairi, kipi kinachochea?
Naam.
Kwa sababu kuna wengi labda najua ni watunzi wa mashairi ama wanapanga, wanapania siku moja wewe watunzi bora zaidi wa mashairi. Ni kipi ambacho kitakuhamasisha sasa uanze kutunga shairi?
Naam.
Mada pengine unatoa wapi? Ni kipi ambacho kinakusukuma? Tukio lipi ambalo linakusukuma ndio mwisho wa siku unakuja na hilo shairi sasa?
Siku zote mshairi ni kioo cha jamii na kuna mambo mengi hutokea katika jamii. Kwa mfano utaona majambazi wamempiga mtu, mshairi atakaa chini aandike shairi kuhusu uhalifu. Utaona watu waomboleza vifo nini, mshairi atakaa chini aandike shairi kuhusu mauti na mambo kama hayo. Naam.
Kwa hivyo ni matukio tu yanayojiri kwenye jamii yanakupa nafasi basi ya kutunga mashairi.
Matukio.
Hadi kufikia sasa, pengine tangu uanze utunzi, changamoto zipi ambazo umezipitia kwenye utunzi wako wa mashairi?
Naam. Changamoto ni nyingi, si moja wala sio mbili, kwa sababu utapata huenda mashairi umeyatunga, huenda hujapata nembo au mtu wa kukusaidia uchapishe, mambo kama hayo. Umetunga mashairi mengi, miswada mingi iko kwa nyumba yaliyo na panya, mambo kama hayo.
Kwa hivyo changamoto za kifedha vile vile pengine ndio kubwa nyingi zaidi, eh?
Naam. Naam.
Tupe shairi lako la siku kabla tutamatishe.
Ahlan wa sahlan, marhaban bikum mara nyingine tena mpenzi mtazamaji. Mkononi niko na shairi idara ya mahakama. Kunani kwenye idara ya mahakama? Tuzame ndani ya bahari. Naanza kwanza salamu, wendani habari zenu. Kwa wale Waislamu, salamu alaikum ni yenu. Na wale wa Bwana Yesu, amani iwe juu yenu. Karibuni, karibuni, kitukuzwe Kiswahili. Yakini mwamba ngoma kwake ye huvutia, sijaja na uhasama wala shime kuwatia. Nasema na maulama swala linoniridhia. Idara ya mahakama kumeingia shetani. Kumeingia shetani mwenye nino na hasi, mwenye baruti matoni, mwenye moyo mwenye visasi, anola lengo kazini na mwenye wasiwasi. Idara ya mahakama kumeingia shetani. Tifali na ugumbaru sijitie hamnazo, Hapana na tena nuru na giza mufulilizo, siseme nimekufuru, kumeingia mitezo. Idara ya mahakama kumeingia shetani. Hakuna tena inzafu, twaipuza sheria. Uwapi uadilifu, viapo tuliulia. Twayahitari machafu, wanyonge kuwaonea. Idara ya mahakama kumeingia shetani. Raia wanaponzeka, nyoyo mejawa. Raia wanaponzeka, moyo mejawa fukuto. Kulubi watashifika, zimemwaiwa kokoto. Kokoto za kihakika, bila ito na majuto. Idara ya mahakama kumeingia shetani. Majaji watibuliwa, imani imetokomea. Ngozi zimebambuliwa, bongo zimetiwa doa. Watulindaye maliwa, imetutoka shufaa. Idara ya mahakama imeingia shetani. Alopewa mitihani Mungu hajamuonea. Usikae vikaoni vidole kumnyoshea. Akiamua manani aweza kukuletea. Ukawa una huzuni magumu kuyapitia. Idara ya mahakama kumeingia shetani. Hapo ndipo nakomea, Malenga naenda zangu. Kama nimewakosea niswameheni wenzangu. Simu mutanipigia munijuze kosa langu. Malenga naenda zangu, kwa heri ya kuonana. Shaban Sasaka, mwana wa Kasasa, Malenga kichwa cha kuku, Shabash.
Kiswahili kitukuzwe, na simu tutakupigia utueleze shetani yupi ameingia kwenye idara ya mahakama. Mtazamaji, dakika 30 baada ya saa 4.